Mbogi ingine hapa hivi. Wacha tujue inakuwaje. Hii mbogi inajitaje?
Yes, huyu hapa ndani zaidi ni Ondieki Comedian. Yeah.
Oh, mi naitwa Brayo ama ukipenda unaweza niita Vali, but jina ya kwakti mi naitwa Masaa.
Masaa. Nikuulize Valini usema nini sasa? Ni kumaanisha aina gani, jina aina gani?
Yaani hiyo ni jina yangu ya real name.
Rename.
Naitwa Vali ama Brayo, but kuja kwa mi naitwa Masaa.
Okay, tukiwa hapa kwa hii mbogi yenu inajitaje?
Oh, hii mbogi inajiita Kisii Strong Television pale YouTube, Facebook, pia TikTok na account. So follow us, subscribe our channel YouTube Kisii Strong Television, like our page Facebook Kisii Strong Television. Yeah.
Okay, tukianzia hapo imekuwaje mkaform hiyo group ama mnakuanga nyinyi wawili?
Tuko wengi, so wengine wako shule, so wakifunga shule I think mtawakuta.
Oh.
Yes.
So mko na wanafunzi tu kwa group.
Kuna wakubwa, wakubwa wetu wako, but ni venye unajua kazi, unajua venye siasa imeisha, unajua sasa wameenda, wako wengine shambani, wengine wako wanafanya biashara, saa huwezi wapata rahisi hivyo.
Wanakuanga committed.
Okay, Masaa, imekuwaje mkajipata tu mmeform hii group ama imekuwaje?
Oh. Oh, ilikuwa corona time. Corona time bado tulikuwanga shule.
Aha.
So tukaona ile time tuko idle, acha tuanze kuguza comedy kiasi kiasi.
Ongelea mic, ongelea kwa mic.
Oh, tukaona acha tuguze comedy kiasi kiasi badala tuende tuharibu mavitu za wenyewe. Ndio tukagundua tuko na talanta.
Hiyo ni amesema ukweli.
Sasa niulize, so far before mwanze hii comedian, hivyo mlikuwa mnaharibu vitu za wasee ama ni nini?
Yaani ile leisure time. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunatumia fiti.
So hiyo ndio mliona tu ku avoid criminal nini issues, mko na tu mfanya comedy.
Unajua kutambua talanta yako lazima ujicommit for you to notify kuna talent fulani, si tunakaa hivyo inakuja.
Okay, kwanza hapa tuanze hapa kwa kujua talent. Imekuwaje sasa ukajitambua mimi mwenyewe naweza fanya comedy?
Oh, mimi nikiwa shule kwanza mimi nilikuwa nanena watu wanacheka bana, hadi wacha niko na confidence ingine hapo. Ai bana, extra bana, mimi nilikuwa nanena na mwalimu, nikinena na mwalimu hivi kama wanafunzi wako hapo karibu hivi wameanza kucheka like wakaanza kuniambia so funny, si uende uanze group, go and act, kwanza uploading tutakusaidia.
Aha.
So nikaanza hivyo, mi nikaanza ku act, so like patana maja mwingine moja ndio wengine wako hapa, tukaanza kufanya uploading, so like ndio sasa tukakutana na kina Papa Antivirus, kaanza kuongea na watu wakubwa kubwa, kina Okiondo na watu wengine wengi. Yeah, tulianza hivyo.
Oh.
Sasa niulize, usema hiyo kwa hiyo group ya Kisii Strong TV, wewe ndio ulikuwa coordinator kuleta hii group yote pamoja ama?
To coordinate hiyo niliongea na watu wengi, si mimi nileta, niliongea na watu wengi ndio tukaleta watu wengine. Yeah.
Na so far sasa, yani mmemove aje, mnaona aje industry venye iko? Ni kama kakitu kameanza kuingia ama bado ndio?
Yo industry ni tamu. Mwenye anaangalia, industry ni tamu bwana. Wewe kuja. Industry kuna mambo. Hapa sisi tumeenda tumetembea. Acha nikwambie tumetembea bana. Hii Kenya ni kubwa wewe. Kwa msanii fanya talanta yako itafanya utembee mbali sana. Kama mimi, mimi sijioni kama ai acha
Naam.
Okay, Masaa, imekuwaje ku work out na hiyo mbogi?
wewe.
Masaa, masaa, masaa,
Account na mbogi.
Masaa,
masaa.
Oh, Mbogi yani
na imekuwaje venye ku work out na hiyo mbogi juu mko wengi venye umesema mko wengi?
Ongea kwa mic, ongea na mic, ongea na mic.
workout na Mbogi sometimes kuna challenges but we cover them. Unacheki saa kaa venye wengine wako shule na sisi tuko home. Saa kupatana inakuanga shida. Saa so far mactress ndio kuanga shida. Wengi wao wako shule, wakati mwingine unapata hatuna pesa. So inabidi tu
So hiyo ni challenge nyingine tu na. Alafu nani ana come up na hizo idea?
Ideas ya acting ama?
Iko nani anakujanga na hizo ni ama mnaketi nyinyi wote?
Yeah.
Yaani kuandika ma script mnaandikiwa
Bana, kila mtu kwa group yetu bana kuna talent.
huwa kila mtu anachangia.
Yeah, kila mtu anachangia, analeta topic kama ni action, tunachangia, Tunatoa makosa alafu tunaenda tuna act. Yeah.
So hatuwezi sema huu ni mtu mmoja tu anategemea
Ah, hapana.
Hapana, si mmoja.
Watu wako active.
Hata manager bwana.
Watu huwa wanakuanga active.
Ai, manager bwana analeta vitu. Ukiwa na kuna kajamaa na Castro, hata yeye analetanga vitu.
Aha.
Hivyo ni
Au wajamaa wengi akina Nyamani wengi mpaka Matacho.
Ondieki comedian. Ondieki comedian Ondieki.
Wengi. Yes.
Mko na management?
Management. Yeah, management tuko nayo. Tuko na manager ambaye anaitwa Bernard Umo. Anatusaidia sana ina upload na vitu zingine mingi mingi, yeah, anatusaidia.
So hata na organize yanga show ama bado hujapiga show?
Show hiyo issue tumeongea na yeye akatuambia amepanga. Sasa ni tarehe ndio hajatupia bado, tuone tutafanya aje.
So mko karibu kuenda kuua show.
Eh.
Show sisi tuko Masako ako very ready, mimi niko very ready na wengine
Alafu tukiwa hapa kwa kupiga show. Unapiganga stand up comedy?
Yeah, hakuna shida. Yeah, mi niko flexible. Yeah, I can do it.
Oh.
Sina shida yote.
Oh. Okay, tukiwa hapa tena kwa Kisii Strong Comedy. Unajua kuna time tumeona hapo mmetrend, nikapata hadi mmepatana na Antivirus.
Antivirus.
Ilikuwaje hadi mkafika hapo kupatana na Antivirus?
Hiyo antivirus tumempata wakati tulikuwa na 500 subscribers. Tukaongea na yeye, alikuwa jamaa mzuri sana, anaelewa. So ana support upcoming sana vizuri sana. Akakuja tukapiga clip na yeye. Ikaisha kama miezi 2 hivi, akatuita Ndizi TV. Tukaenda huko, ya akatufanyia interview. So tena anapanga, kuna show tumepanga hiyo venye nimekuambia manager amesema tunataka kumuinvite, invite na wengine wengi.
Niliona mlichafua sana huko.
So show itakuwa kubwa.
Moto. Show ilikuwa moto.
Mlichafua ile mbaya. Na unaweza mwambia nini hapo Antivirus?
Papa Antivirus, God bless you manze. Wewe ni mtu wa watu.
You are a good guy.
Amewatoa mbali.
Mbali sana. Papa Antivirus ndiye ametutoa mbali, ametutoa chini wakiwa na Osoro Makumba.
Osoro.
Hi, good guys. Yeah.
So mnapanga tu hivi soon mnaweza tena piga na wao nini?
Hivi soon wamekuwa very busy because of elections, but sasa zimeisha, tunapanga tena wakuje.
So to expect kitu inakuja.
Kitu iko. Msichoke kungoja. Kitu iko moto sana. Venye huwa mimi nakuwa nasema usichoke kungoja, maana ukichoka wewe ni mchokaji.
Hiyo ni methali.
Na niulize Ondieki.
Hiyo ni yangu.
Oh.
Is a trend.
Na niulize Ondieki. For now ni challenges gani mnakuanga mna face as in maybe mnapata discourage kutoka kwa mafans,
Kwa comedy industry.
Challenges ni mingi. Nikianza na moja kubwa ni pesa. Pesa nao unajua ukifanya kitu bila pesa inakuwa shida sana. Kama sasa tuseme tunataka kamera, we do hire camera. So pesa huwa inakuwa challenge. Kitu ingine, other actors and actors wako shule. So kumeet na wao wakati kuna content inataka watu wengi inakuwa shida kuwapata.
bado pia ni challenge.
Shida ingine, unapata some of us unaona ni teenagers. Tunakuwa guided na wazazi. Kuna mwenye anaambiwa hiki tunafanya ni mbaya, but unaona mzazi anaona hii ni ingine yani ya ku waste time. Ajui kuwa hii ni kitu ambayo iko na pesa.
Yeah.
But as time goes by, tukiomba Mungu tena naona mimi kitu kwa hiyo.
Na
Alafu tukiwa hapo hapo kwa nini? Kuna video gani kwanza na Masa?
Oh.
Hapo hiyo venye mmefanya tu hiyo comedy, juu najua sasa mmefanya video mingi, si ndio?
Eh.
Yeah.
So video gani hata wewe umeshaiketi hivi tu mkasema ah, walai nayo iliua?
Oh, kuna video moja, video fulani yenye tulianzianga, huwa mi kitu naamini video zetu huwa zote zina work better, but kuna yenye kali,
lakini kuna kali moja, kali best inawapenda.
Yenye unaangalianga watu unacheka unasema this was crazy.
kuna moja hiyo yenye tulianzianga tukiwa na manager wetu Mr. Bernard. Ukiangalia kwa YouTube yetu huko chini kabisa kuna hiyo video yenye tulifanyanga na Mr. Bernard. Hiyo video huwa inaniguza sana.
Inajiita aje?
Hiyo video
Title tuisake.
Title tu.
oh, inaitwa Ondieki Ondieki akijaribu kuiba.
Oh.
Eh.
Ndege akijaribu kuiba.
Yeah?
Uwezi wa miwa.
Eh? Huu ni clip okay, hapa kwako ndiye wewe ni clip gani hiyo tu umewahi hivi ukasema DM?
Wezi wa miwa hiyo sasa.
Na alafu yenye mlifanya hivi ikatrend vibaya sana.
Hiyo clip ya miwa hiyo, ah manze, hiyo clip moto bana.
Mm. Aha.
Moto.
Ilienda sana.
Hiyo bana nilichapanisha wazee, nikamwambia nyinyi enda mkakule hiyo miwa ni yetu.
Aha. Aha. Mhm.
Maana wajinga wakaamuka na panga, wakaenda kukula miwa ya wenyewe. Mimi nishatoroka nikaenda.
Ah, ukaona umebackfire ukatoroka.
Ai, nikaenda nikaishia.
Aha. Aha.
Kukamatwa mi sikuwa.
Na niulizie Ondieki tukimalizia sasa mafans wanafaa kusikia hapo nje. Maybe kuna wengi wanasikia hii kitu na bado watapata hii habari. Maybe kuna macrush wenye wako hapo nje wanashinda Ondieki ako single ama ako nini, Masako single ama nini.
Ako single. Masako single.
Mnaweza ambia mafans nini ama hao macrush?
Ah, kitu yenye mimi naweza sema, yani hiyo ni personal.
Ah, personal nini?
Maybe kuna wenye wako hapo nje wanasikia personal
Eh.
Ngoja, unajua usiseme ni pato juu kuna mtu mmoja anaonanga masaa ama Ondieki anasema wa
wanashinda.
Unaona kitu yenye mimi naweza sema, yani online huwezi hapa hivi huwezi sema hiyo ni personal, hiyo ni kitu personal mtu unajijulia.
die. Mhm.
Unaweza sema uwawe bana.
Ah, wala.
Hii Kenya.
Wala nani?
Eh?
Alafu huko bado uko single ama bado ama
Walaghai ni wengi.
Hiyo ni
mapenzi umeachia wazungu? Kwa platform zenu social media tuwapate aje?
Ukianza na YouTube ni Kisii Strong Television, subscribe, like, share, comment.
Aha. Aha. Aha.
Tukienda Facebook pia unaweza tufollow huko kwa page yetu tunajiita Kisii Strong Comedy ama Kisii Strong Television, like our page.
Instagram?
Instagram bado hatujaweka account.
Oh, bado. Mhm.
Yeah.
Okay.
Na niulize, mnaweza ambia mafans nini tukimalizia?
Mm.
Oh, mafans.
Kitu wanaweza expect soon toka kwenu.
Yeah, mi nasema vitu iko, vitu moto.
Aha. Mhm.
Unaona venye umepima hivyo?
Yaani vitu ziko shega.
Aha.
Yeah.
Kabisa.
Vitu gwiji.
Yeah, gwiji.
Eh.
Zina moto.
Zinakuja.
Sasa venye umengoja hivyo, usichoke kungoja.
Ukuwe mvumilivu ule mbivu.
Eh.
Maana tutaangusha mana huko. Moto.
Hey guys, tumekuwa tukipiga
Tunaamini ile tunaamini God wa Steve Simple Boy atatufanyia majambo.
Atawainua.
Eh.
Kabisa.
guys, tumekuwa tukipiga hapa story na Kisii Strong Comedy. Umesikia, unaweza follow hapo YouTube, subscribe hiyo channel yao Kisii Strong Comedy.
Kabisa.
Ha, hata sisi unaweza subscribe hiyo channel yetu hapo hivi. Watch tu bure, hata unaweza tu subscribe. Hata mimi unaweza ni follow kwa YouTube channel yangu Sylvasia Mtapeli. Bo.
Ndio.
Karash.